Ya Ruvuma. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wote mnaoishi kule Mgambazi, naamini mnanifahamu, mnawasalimia asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lakini pia kuna ndugu zangu wanaoishi huku Kisosa, naamini sauti inawafikia, ninawasalimia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Na wale ndugu zangu wa mwisho wale wa Choma, ninapendeni na wakaribishe wote ambao mnanisikia mnaoishi maeneo haya, wanaume kwa wanawake, katika hadhara hii. Kwanza, jambo la kwanza ninawahusia ndugu zangu, hadhara hii imeletwa kwa ajili yenu. Hajakuja kuleta mtu hadhara hii kwa kutafuta maslahi fulani au kwa jambo fulani. Kwa wewe unayenisikia ukiwa mbali ama ukiwa karibu, ninapenda nikukaribisheni sana, we sogea hapa ili Mwenyezi Mungu wakati mawaidha yake yanapokuwa akitolewa kupitia vipindi kadha wa kadha, basi wewe uwe miongoni mwa wale wanaonufaika. Mimi ninaitwa Idi, ndiyo jina langu, na naamini katika maeneo haya sio mtu mgeni sana. Nimefanya hadhara nyingi kule Mgambazi, kule Choma na hata Kisosa. Sikuwahi kufika mahala hapa, na hii ndio imekuwa siku ya kwanza ya kufika mahala hapa, japo sauti yangu nina uhakika ilikuwa inawafikieni. Sasa mimi nitakuwa ninafundisha vitu kadha wa kadha, hasa upatanifu wa vitabu, na kipindi yangu itakuwa inaitwa Kweli za Vitabu, na napenda nianze moja kwa moja katika kipindi cha leo. Nitaanzia Surat Al-Maida, sura ya 5 ya Qurani, aya yake ni ya 86. Soma hiyo sasa msomaji. Hebu soma Surat An-Nisa, sura ya 4 ya Qurani, aya ya 86, ndo ninaanzia hapo. Wewe unaishi huko mwisho ukule kijijini, naomba ushuke na uliyeko kwa chini kabisa. Soma hiyo 4:86 Qurani, Surat An-Nisa. Soma hiyo.
4:86 inasema, na mnapoamkiwa kwa maamkio yoyote yale.
Ehe. Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 ya Qurani anasema mnapoamkiwa kwa maamkizi yoyote.